Nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe. Amen, amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu shangwe na vigelegele kama ilivyo kawaida yetu. Nasema pigia Yesu shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen. Amen and amen. Mwangalie tu jirani yako, mwambie wewe ni chombo cha dhamana katika nyumba ya Bwana. Nasema angalia tu jirani yako kwa mtazamo mzuri, kwa mkao wa Kristo, mwambie wewe ni chombo cha dhamana katika kazi ya Bwana. Amen, amen. We are all tools in the work of God. Bwana wetu apewe sifa. Na washukuru nyote kwa kufika, na washukuru wote kwa sababu ya keti jinsi mlivyoketi, ili Bwana Mungu akanene na maisha yetu. Na natumai ya kwamba Bwana Mungu wa mbinguni kama ambavyo huwa anafanya mahali hapa, ya kwamba atanenea mioyo yetu kwa njia ya upana na njia ya uwazi, hivi kwamba tutalisikia kwa sauti iliyo bora zaidi neno la Bwana, na Mungu atatupa neema pia ya kulitimiza, kwa sababu mambo haya ya imani ni neema. Bwana wetu apewe sifa. Si muangalie tu mtu mwambie ni neema tu. Amen. Mwambie ni neema kuokoka wiki mzima. Mwambie tu, acha kinyongo, mwambie mtu ni neema kuokoka wiki mzima, ni neema kuamka ukaja kanisani, ni neema kuniangalia kwa tabasamu, ni neema, ni neema. Hakuna kile ambacho tumefanyia kazi hivi kwamba tumegharimika ili tukapate neema hii ya Bwana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tuliangalia mambo ya kuchangamkia mwito wako, ya kwamba ukiitwa na Mungu unaweza ukaitika, unaweza ukafanya mambo katika kazi ya Bwana. Na leo ni kama endelezo la lile somo, lakini tunaangalia leo jambo lingine tofauti kidogo na hilo, ila linajenga tu yale mambo ya mwito. Leo tunaangalia mwili wa Kristo. Praise the name of the Lord. The body of Christ. Bwana apewe sifa. Na wakati ambapo watu wanasoma saikolojia, saikolojia huwa inasema ya kwamba bila sehemu hatuna kitu kizima. That ni lazima uangalie kitu kizima kulingana na vijisehemu vyake. Ya kwamba kama unaliangalia jengo kama hili, utaliangalia na paa lake, uangalie na kuta zake, milango na dirisha, maana kitu kizima hakipo bila vijisehemu vile. Ya kwamba kila kitu kina visehemu ambavyo huunda kizima, na kwa hivyo bila vijisehemu kizima nacho hakipo. Praise the name of the Lord. Na neno la Bwana linasema mwili haupo bila viungo, na kwa hivyo Kristo bila viungo vya Kristo hayupo. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Naomba nikasome First Corinthians, Wakorintho wa kwanza mlango wa 12, na nitasoma kwa kiwango kirefu pale. Tusome kuanzia 12 hadi 27. Kifungu kirefu lakini kizuri. Tusome pale kuanzia 12 hadi 27. Neno la Bwana linasema hivi katika Kiingereza, for as the body is one and has many members, but all the members of that one body, being many, are one body. So also is Christ. For by one Spirit we were all baptized into one body, whether Jews or Greeks, whether slaves or free, and have all been made to drink into one Spirit. For it's fact that body is not one member, but many. If the foot should say, because I am not a hand, I am not of the body, is it therefore not of the body? And if the ear should say, because I am not an eye, am I not of the body? Is Of the body. If the whole body were an eye, where would be the hearing? If the whole body were hearing, where would be the smelling? But now God has set the members, each of them, in the body just as he pleased. And if they were all one member, where would the body be? Praise the name of the Lord. Verse 20 says, but now indeed there are many more members, yet one body. And the eye cannot say to the hand, I have no need of you. Nor again the head to the feet, I have no need of you. No, much rather these members of the body which seem to be weaker are necessary. And those members of the body which we think to be less honorable, on this we bestow greater honor. And our unpresentable parts have greater modesty. But our presentable parts have no need, but God composed the body, having greater honor to the part which lacks it, that there should be no schism in the body, but the members should have the same care for one another. And if one member suffers, all the members suffer with it. Or if one member is honored, all the members rejoice with it. Hallelujah. Verse 27 says, now you are the body of Christ and members individually. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hadithi refu ya sehemu za mwili na pia mwili mmoja. Neno la Bwana linasema ya kwamba kama mwili ulivyo umejengwa na viungo vingi, na hakuna kile kiungo ambacho hakikitegemei kingine, na hakuna kile kiungo ambacho hakikihitaji kile kiungo kingine. Na hakuna vile siku moja kiungo kimoja kitainuka na kusema mimi kichwa sihitaji miguu, na mimi maana kazi yangu ni kuona, sihitaji masikio, na mimi kwa sababu ni kusikia sihitaji pua la kunusia. Ila neno la Bwana linasema hizi sehemu za mwili huwa zinategemeana. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Ndio maana huwa ninasema unanihitaji, ninakuhitaji. Wewe ni sehemu yangu, na Mungu ametuweka hivyo ili kwamba tukaweze kukamilishana, maana hakuna kile kiungo ambacho kimejikamilisha chenyewe. Bwana wetu apewe sifa. Hakuna mtu ambaye anajitosheleza. Hakuna yule mtu ambaye anaweza akasimama na kusema mimi ndiye. Haleluya. Najua siku hizi nasikia msemo wa vijana wanasema sisi ndio wale wasee. Hello? Sisi ndio wale. Sitaki kusema mambo ya sheng kwa sababu wakati mwingine utasema hivi ikuwe ni vile. Sasa karibu niseme mambo ya Big Man Bazoo, lakini sasa ninaweza sema niweke N mahali hakuna N. Muishi kucheka nifikirie sheng nimeigonga, lakini kidogo niko nje. Ila nataka kusema hivi ya kwamba ndani ya mwili wa Kristo ni kwamba sisi tunaonekana na Mungu kama vijisehemu ambavyo vinahitaji kukamilishana. Kuna yule wa kuongoza wimbo na anaongoza vizuri. Kuna mwingine kazi yake ni kumuombea huyo anayeimba, na kuna mwingine ambaye kazi yake ni kucheza vyombo, na kuna mwingine kazi yake ni hii ya utaalamu wa kumulika vimulimuli, tunaona ya kwamba kunao mwangaza, na kuna mwingine teknology ndiyo sehemu yake, ya kwamba wengine tukiwaambia ninataka nionekane nikihubiri na watu, ninaonekana hii injili iende Qatar, ninataka hii injili iende UK, ninahitaji hii injili iende na US, kuja utusaidie wewe katika mitambo. Kuna yule hawezani. Praise the name of the Lord. Lakini kuna wale ambao wamebobea katika kila jambo wanalolifanya. Wewe umeitiwa kama Usiwahi fikiri kwa sababu yeye ni kichwa hahitaji mguu, na kwa sababu wewe ni jicho hauhitaji sikio, na kwamba sikio halihitaji pua. Praise the name of the Lord. Sasa wakati tulisema ya kwamba nenda ukachunguze umeitiwa kazi gani na Mungu, ni vizuri kuelewa ya kwamba wewe, nilikuuliza swali, nenda kachunguze katika nyumba ya Mungu, mimi ni sehemu gani ya mwili wa Kristo? Na kuna jambo la kutia hofu, tumeambiwa kwamba sehemu moja ikiumia ya mwili inaumiza na sehemu zote, na ni kweli. Umwa na jino leo, mbona huwa unalala na miguu ndio inatoka nje? Kwa maana sehemu ni kwa kutegemeana, zinafanya kazi kwa kutegemeana. Kuna wakati nikiangalia watu wakila ninatamani mlo, nikijaribu kufungua mdomo haufunguki, maana mdomo wangu ulikuwa na vidoda vidoda, sijui homa gani hiyo ikanishika, nikawa na vidoda vidoda ndani ya mwili ya mdomo wangu. Nikijaribu kufungua kinywa hivi niingize kijiko, mimi najihisi ya kwamba mdomo haufunguki. Sasa nilikuwa nakula kama kiana, kitoto kiengenge, unajua kitoto kidogo zaidi, nakula tu vitu vioevu vioevu na kunywa uji, tena usitiwe sukari nyingi kwa sababu kuna mwasho. Waona tu yale mambo ya viungo vya mwili kutegemeana. Umwa na jicho, ukiumwa na jicho leo mwangaza ni shida. Wakati ambapo jicho limeuma na unahitaji kutembea, mtu akiongea unamuuliza ni nani, kwa maana hauoni. Ukipewa hela na mtu unaita na jirani, niambie hizi hela nimepatiwa ngapi? Neno la Bwana linasema ni vizuri viungo vya mwili kuchungana, maana kimoja kikiumia kinaumiza na mwili mzima. Praise the name of the Lord. Halafu 27 imesema na nyinyi ndio mwili wa Kristo. Bwana wetu apewe sifa. Kama wewe ni mwimbaji, ni sehemu ya mwili wa Kristo. Kama wewe ni mhubiri, ni mwili wa Kristo. Na mimi ni kiungo mojawapo ya viungo ambavyo Mungu amevileta katika mwili wa Kristo. Lakini tukifika tu katika hapa mipango ya ulimwengu, hata meza na kiti changu kinawekwa hapa kando, maana mimi ni mchungaji, mimi ni sehemu ya mwili wa Kristo. Kazi yangu niifanye kama ambavyo mwili unahitaji niifanye. Naye Eric acheze vyombo, hii drum set aipige kama ambavyo Mungu anaamrisha ifanywe. Yule mwingine wa kucheza gitaa na yeye acheze kama ambavyo anastahili. Na nyinyi wa kupiga mayowe, wakati wa kupiga mayowe ukifika, piga mayowe yako yote, maana hutaibisha, maana hautaongoza wimbo, maana hautapiga gitaa, hautapiga hata drum ukipewa hautaweza. Lakini ikiwezekana, kama wewe ni mtu wa kushout, wakati wa kushout ukifika, na wewe ndio hapo unaonyesha umahiri wako, maana mwili wa Kristo lazima ufanye kazi kama ambavyo Mungu anauhitaji ufanye kazi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hakuna ule mwili, sehemu ya mwili ambayo ni bora kuliko nyingine. Kisikia tunasema tuna mzee wetu wa kanisa, kazi yake anayo. Tuna vijana, kazi yao ipo. Vijana wakiingia hapa, ukiona wakiingia hivi barobaro, mambo yanabadilika. Hata mchezo, yani vile ambavyo vyombo vinachezwa inabadilika. Vijana wameingia, sisi ndio mwanzo tunaanza kujikokota kidogo. Wakisimama hapa wanashindwa, tunasema watu waruke. Mtu wa yule mama hatoki chini, utafika tu pale. Na wewe mwili wa Kristo, shikilia mwili huo mwingine. Haleluya. La mno ni kuhakikisha ya kwamba sehemu za mwili wa Kristo haziumizani. Jicho lisije likaumiza pua. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna watu ambao katika injili hii wametengewa kazi fulani katika kanisa, na Na hiyo ndio sehemu yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu hapa hata vikombe vikashinda hapa vimetawanyika, hawezi akachukua hicho kikombe akiondoe, maana yeye hata kwake nyumbani ni shida, kasoro matatizo. Hawezi akainua kikombe hivi anyanyue aondoe kilipo hicho kikombe, maana yeye katika mambo anayoyajua unadhifishaji sio mojawapo, usafi sio mojawapo ya hayo mambo. Kuna watu tu wachafu tu kawaida, na usimlaumu yeye, hana ile neema. Ndio maana na yeye Mungu akulinganisha, akichukua mume ambaye anapenda usafi, mama kidogo anajikokota. Mume ambaye kuoga ni sherehe, lazima pia naye mama anakuwa ni mchangamfu, hata anampeleka babu, anamfikisha kwenye mlango, maana usipofanya hivyo jizee halitaoga. Mwili wa Kristo uangaliwe, usije sehemu moja ikaumia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mimi wakati naona waimbaji hapa wanaimba, mwingine sauti imepotea, unasikia kiko kule juu, yeye ameshuka, hata amewa confuse wale wengine. Ninasema haleluya. Huo mwili wa Kristo uko katika karakana ambako sehemu zinaundwa ziwe sawa sawa. Bwana wetu apewe sifa. Ukifanya makosa hapa wakati injili inaendelea, mimi ninaona kiungo cha mwili kinachohitaji marekebisho. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna watu ambao ni macho ya kuona mabaya. Kuna watu katika mwili wa Kristo ni macho ya kuona vile wengine hawafanyi. Ni macho ya kuona vile mchungaji hajafikisha viwango. Unajaribu na kusikiliza katika runinga kama wachungaji wengine kabisa, pointi zao huwa anavipanga hivyo, wetu upanga. Je, wetu ana mipango? Afadhali huyu askofu wa Ulaya, afadhali hata fungu langu la 10 mimi nitume huko Mombasa, maana huyu mchungaji wangu hana mipango. Kiungo cha kuumiza viungo wengine. Haleluya. Simgeukie tu jirani umuulize, wewe ni kiungo cha kujenga, ni kiungo cha kubomoa? Naona mnaogopana kweli. Asante kwa kuogopana. Wewe kiungo cha kujenga, kiungo cha kubomoa. Hivi sisi tunakwenda mtoni, tunakuwa samaki. Wajua Yesu alisema nini? Njooni nifuateni. Naenda sasa hivi kuwafanya wavuvi wa watu. Hello? Mzee anakwenda anavua watu, anawaleta hapa kanisani. Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaanza kusema ngojea uone wakati wa muziki vile jamaa fulani hurukaruka, wakati wengine wako juu, yeye yuko chini. Wewe ni kiungo cha kujenga, cha kubomoa. Haleluya. Mchungaji mmoja anayeitwa Elijah huwa ananiambia akisikia mashine zinachomeka anasema utukufu kwa Mungu. Akiona mtu anatenda vibaya, kama hatua inakanyagwa mbele akanyange nyuma, anasema this is entertainment. Maana inadhihirisha kwamba sisi wote ni tofauti. Hakuna vile Mungu angetuumba zote tufanane. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukiangalia wewe pua langu na lako linafanana, na huyu Mungu wa tofauti hizi zote na fingerprints za watu wote duniani, sio Kenya, hakuna ile ina mkao wa nyingine. Hata ukizaliwa na babako akiwa amefungua macho, hakuna wakati mtafanana. Nyinyi kuna tofauti yako na babako, kuna mahali ambapo mnatofautiana. Sisi na hawa vijana ni ndugu, lakini ukituangalia, mimi nina vile nilivyokaa, wengine ni warefu, sijui Mungu aliguza guza akafuta, wengine ni wanene, wengine ni wembamba. Mungu wa mbinguni akatutengeneza viungo vya mwili mmoja, lakini vilivyo tofauti kweli. Bwana apewe sifa.
Mtu tutaita hapa tumwambie atoe ushuhuda, asalimiane hivi, hamna. Nyinyi mnataka kuharibu mwili wa Kristo. Kuna wenye aibu, aibu kweli. Akisimama hapa mbele ya watu hajui hata jina lake, analisahau. Lakini ni kiungo chenye aibu cha mwili wa Kristo, na kinahitaji kiungo kingine ambacho hakina aibu, ambacho kitasimama kiseme, na huyu anaitwa Dada Purity. Dada Purity ukimwambia simama hapa usalimie watu, anakuambia mchungaji, unataka nisije juma lijalo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mara ngapi nimewanasa wengine wenu mkiwahubiria watu kwingine. Ninasema kitu hapa, unatuambia mchungaji leo alisema, mchungaji leo alifanya, mchungaji leo alisema. Ninaenda ninasikiza tu, ninasikiza na kuambia, na hayo mambo unayowaambia majirani zako, nataka siku moja nikupe na pulpit uyaseme hivyo. Nimesikia una kitu, unaniambia nitahama kanisa, maana wewe kiungo tofauti nami. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hey, lakini la mno, wewe ni kiungo cha kutengeneza ama ni cha kubomoa? Unaposema kuhusu mchungaji, unasema nini kuhusu mchungaji wako? Hey, pastor wetu ni mzuri kwa kuhubiri, tena ikifika muziki anausakata, lakini mlafi, mlafi. Tukitoa na hela za mjengo anakula kidogo. Ukiulizwa ulitoa ngapi? Tulitoa. Haujui ni ngapi ulitoa, lakini tulitoa. Wewe kazi yako kuvunja wengine mikono. Uwe kiungo kizuri. Unasema nini kuhusu waimbaji? Unasema nini kuhusu wacheza vyombo? Hakuna shule tumewapeleka waimbaji wetu, lakini wanajaribu kiasi cha kujenga mwili wa Kristo. Si leo umeomba kweli? Haleluya. Bwana asifiwe. Nipungie mkono. Nipungie mkono. Nani leo hakuomba shida yake? Watu wameomba, wengine nikaona wakidondokwa na machozi kwa sababu ya kuliitia jina la Mungu. Wakiongozwa na wale ambao wanatuongoza, mwili wa Kristo unajengeka. Mwingine anasema tuombee familia, na wewe hata huko unajua kukumbuka kuombea familia. Tuombee biashara, unakumbuka una biashara. Tuombee miili yetu, wewe mwili wako hata huwa huna haja nao. Unajua kuna watu hawana haja na miili yao. Kama ni kula anakula chochote. Mwili wa Kristo ujengwe na kila mmoja. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Nataka kwa dakika chache hivi tuangalie sehemu fulani za mwili wa Kristo katika nyumba ya Bwana. Tuangalie, tuanze na miguu katika nyumba ya Bwana. Miguu katika nyumba ya Bwana. Maana neno la Bwana linasema na miguu isiseme haina haja na mikono. Maana mimi ni mkono, sina haja na mkono. Ni kina nani ambao ni miguu? Kazi ya miguu ni nini? Kazi ya miguu kama tunavyofahamu ni kutembea, haleluya, kusimama ionekane, na mwili huwa unapewa stability yake na miguu. Praise the name of the Lord. Haleluya. Ukiwa umelala hatuwezi tukajua kama uko stable mpaka wakati utasimama tujue ya kwamba wewe ni a stable man. Haleluya. Whenever the church will go, kama kanisa litatoka hapa lienee, litapelekwa na miguu ya kanisa. Bwana apewe sifa. Hapa kuna watu ambao ni miguu ya kanisa. Wewe unafikiri Purity alijua aje hapa kuna kanisa? Kuhusu hili kanisa, habari hizo zilipelekwa na miguu ya kanisa. Haleluya. Kuna miguu iliyotembeza kanisa huko Ukambani, Kitui. Kuna miguu ya kanisa iliyotembeza hii miguu Kenyatta Road. Kuna miguu ya kanisa ambayo ilitembeza hili kanisa Githurai. Mungu ameteua kwamba hapa ndani ya kanisa kuna watu wanaowatumia kama miguu ya hili kanisa, na umbali ambao kanisa litaenda inategemea miguu ya kanisa inafanya kazi gani. Bwana wetu apewe sifa. Nikisema leo kuna mission, Kuna wale watasema watachangamkia, mchungaji tunaenda na wewe mission. Na kuna wengine nikisema tunaenda maombi, hiyo ndio kazi yao. Sasa wale watu ambao ni miguu ya kanisa, wao wanasaidia kanisa kutembea masafa marefu. Haleluya. Ukiona kanisa limeisha, limeenda miaka miwili limefungwa, miguu ya kanisa imekosa kufanya kazi. The stability that is expected in the church haipo. Hiyo ni miguu ya kanisa. Kanisa ukiona limesimama, kuna miguu ambayo imesimamisha hiyo kanisa. Yaani katika nyumba kuna zile mnaita pillars. Haleluya. Pillar ikiondolewa nyumba inaondoka. Nalo kanisa miguu yake ikiondoka, stability hakuna. Kuna wale watu husimamisha kanisa. Ama kazi ya miguu sio kusimama. Nalo kanisa lina watu ambao ni miguu yake. Kanisa linasimamishwa na miguu yake. Wewe ni mguu wa kanisa lakini hujawahi simama. Umeketi tu na wewe ni mguu wa kanisa. Utasimamisha kanisa vipi? Kwa kutoa ushauri labda, kwa kuwashikilia vijana. Ukisikia vijana wanahitaji kudensi hapa, unasema na t-shirt zote za hao vijana nitanunua. Yaani badala ya wao kurudi nyuma, wanaona heri kuendelea, maana kuna miguu ambayo imesimama nasi. Praise the name of the Lord. Haleluya. Wakati wa sherehe za kufunga mwaka hapa nilitoa shukrani nikasema, na wale ambao wamesimama na hii huduma wakiwa hapa nchini, wakiwa ng'ambo, wakiwa kwao nyumbani, na hata kama sio washirika wa kanisa hili, lakini wanasimama na hii huduma, Mungu awasaidie. Hiyo ninaongea kuhusu miguu ya kanisa hili. Bwana asifiwe. Haleluya. Kunayo miguu inasimamisha kanisa. Ukiona kanisa likiwa shwari, uone kanisa lina vitambaa vizuri, uone kanisa lina paa nzuri, uone kanisa lina floor nzuri, uone lina vyombo vizuri, usikie sauti zimeundwa zikaundika, kuna ile miguu ambayo inatumika na Mungu kusimama. Nakumbuka ambavyo tunasema hiyo miguu ni sehemu ya mwili wa Kristo. Amen. Tuangalie mikono. Kazi ya mikono ni waki. Maana huwa hata tunasema Mungu bariki kazi ya mikono yetu. Wale watu ambao ni wakazi kanisani tunawatambua. Vyombo wabebe, waunganishe, wawashe stima, wapanguze viti na wabebe hivyo viti. Sasa hivi kuna mtu hana mzigo wa kubeba viti tukitoka hapa, yeye atatoka tu aende. Huyo mtu atafika mbinguni? I say hello. Bwana asifiwe. Atafika mbinguni? Kwa nini afike mbinguni na habebi? Kwa sababu yeye sio mikono. Shida yetu tunakosa viungo vingine vya mwili vifanye kazi ya mikono. Mimi kama mchungaji, hata ukiniambia pastor tangaza ya kwamba watu wasiende bila kubeba mashine, sitangazi. Maana nitatangazia na migongo ifanye kazi ya mikono, haiwezekani. Bwana asifiwe. Haleluya. Si hivi vyombo hulia vizuri? Wakati tunacheza tunasikia ni kuzuri. Hata wakati mwingine tuna confuse presence ya Mungu na neema ya muziki. Tunasema today there was a very great breakthrough, na ni wimbo ulikuwa umeshika. Haleluya. Lakini ni vizuri kuelewa kwamba kuna watu hii speaker hajui ni ya kilo ngapi na hata waijua, maana yeye si mfanyikazi kwa mikono. Ni vizuri kujua pia kuna mikono ya kufanya kazi, lakini mingine ni midhaifu. Utajuaje watu wa mikono na wale wasio wa mikono? Watu ambao kanisani ni mikono, kama ni kufika kanisani wanafika mapema, wapanguze na viti. Wewe umekalia kiti bila kupanguza. Aliyepanguza ni mikono ya kanisa. Aliyeosha ni mikono ya kanisa. Aliyepanga ambavyo kumepangwa ni mikono ya kanisa. Mungu wa mbinguni ameteua watu hivi kwamba kuna wale watatumika katika hizo kazi. Usikasirike wakati ambapo unaona kana kwamba watu wanakuachilia. Wewe ni Mikono katika huduma. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu ambao ni mikono katika kazi ya Mungu huwa hawana shida na kutoa hela zao zitumike katika kazi ya Mungu. Maana anaweza kosa kufanya hivyo kwa mikono, lakini analeta hela zake zinatumika. Huo ni mkono katika kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nyinyi hivi mmeokoka? Bwana apewe sifa. Kama una Yesu inua mkono wako hivi, sema amina. Bwana Kalita hata amenishangaa. Nashindwa hii leo mchungaji anasema mambo gani? Ninasema hivi. Nasema hivi ya kwamba kuna mtu hapa tutasema tuna shida ya microphone kama hii na inahitaji 6,000, akose kununua, akose kutoa hizo hela, lakini tukimfuata pale, kufika pale kunauzwa melon, watermelon, parachichi, anunulie kila mtu ya 50 na hana shida. Tukienda na yeye anasema msilipe fare. Lakini ndani ya kanisa la Mungu yeye sio mkono, anatumika vingine. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kitambo nikiwa na shida na wale watu huwa na ideas za kila kitu kinafanyika kanisani. Pastor, tunaona atiriri. Tukaweza kama pale mbele tuweke hivi, alafu tutengeneze hivi, tuweke mataa, kunaweza kuwa chocho. Unamwambia ndio. Nikienda nyumbani najiuliza, mbona huyu mtu kazi yake tu ni kuona mambo yanavyofaa kufanywa, lakini hata wahi husika katika kuyafanya. Nilikuwa na tatizo kubwa sana, hadi ambapo Mungu akanipa ufunuo ya kwamba kuna wale ambao kazi yao ni kuona pekee, lakini kwa kutekeleza, na wengine wakuje watekeleze. Yeye amefanya kazi ya macho, nayo mikono ije ifanye kazi yake. Bwana wetu apewe sifa. Hadi hapo umetambua wewe ni sehemu gani ya mwili wa Kristo? Hadi hapo umetambua ya kwamba wewe ni mjenzi ama ni mbomozi? Nasema hivi ya kwamba the hands make things done in the right way. Mambo lazima yafanyike wa mikono ikiwa. Unapata nikifanya kitu na mchungaji, ondoka hapo. Ondoka hapo, na mkurugenzi sijui wa nini, ondoka. Sisi tunataka ifanywe hivi. Mimi ndiye expert in that area. Ni mimi nitakayefanya hiyo kazi kwa gharama yangu mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa hapa ninajua kuna mtu tu, hata vile tumenyolewa wote na vile tumesukwa nywele, yeye ameona na ameandika ya kwamba fulani leo alikuwa hivi, fulani leo alivalia hivi. Yeye ni macho, na macho yakubaliwe kuona. Praise the name of the Lord. Haleluya. Si tulikuwa na tatizo sana hapa wakati mwingine, kila kitu kikitendeka unasikia ni fulani. Nani alisikia fulani? Nani alisikia fulani? Anatajwa akiwa wa mwanzo. Ni masikio. Acheni asikie. Bwana asifiwe. Sasa wale watu ambao ni mikono wanatumika sana katika projects. Wao ndio huambia pastor, wao ndio huambia hata kwao nyumbani. Maana mwili wa Kristo haupo kanisani tu. Hao ndio unasikia wanasema tunahitajika kujenga, tunahitajika kupanuka, tunahitajika kufanya hivi. Wao ni mikono. Ni mikono. Leo hamsemi amen. Yaani mlikuja kufundishwa biology badala ya mahubiri ya mbinguni. Siwaambii Yesu anawapenda. Leo siwaambii baraka zitashuka kama mvua. Nawaambia body parts na mnajua. Thumbs up, then sing. Sasa hiyo ndio tunasoma leo. Tongue out. Then neck up, head up, then sing. Ni mikono na kazi zingine. Tuangalie mambo ya macho. Watu wa macho, macho kazi yake ni kuona. Na kanisani kuna watu ambao wana macho mawili, ya kimwili na ya kiroho. Kuna mtu ambaye Mungu atamuinua usiku Amwambie in the next 3 years hili kanisa litakuwa hivi. In the next 2 years hii familia nataka iende hivi. Wale watu ambao ni macho ya kanisa bado wanahitajika kuwa waombezi. Intercessors ndio wakati mwingi Mungu huwa anatumia intercessors kama macho ya kanisa, wakiwa pamoja na masikio ya kanisa. Yaani Mungu anaponena wanasikia, wakiwa wamelala wanaona. Macho ya kanisa huona hata wakati umelala. Haleluya. Unanipigia simu hapa, kuna mtu hajawahi niambia ameonyeshwa kitu, lakini kuna watu kadhaa every time we meet, pastor, juzi Mungu amenionyesha. Usijali wewe ni macho. Bwana asifiwe. Fanya kazi yako. Na ukigundua ya kwamba kuna sauti za Mungu unasikia na kuna vitu Mungu anakuonyesha, nataka nikombaini macho na masikio, maana zinafanya kazi pamoja. Ukigundua Mungu kuna vitu anakufanya usikie, ukiwa umekaa peke yako unasikia unazungumziwa mambo fulani, unasikia unaona kitu fulani kikipita mbele yako, lazima ukuwe muombezi. You must be an intercessor, kwa sababu hapo hapo Mungu anakuonyeshea mambo, ndipo shetani huja naye anapenyeza yake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Watu ambao wanakuwaga sensitive sana na kusikia na kuona, kuna wakati watasikia vitu zao. Hata nikisema kitu hapa, atasikia vitu zao. Nitasema hapa ya kwamba kila mmoja ni muhimu, na wewe usimame katika pengo lako, maana wewe ni sehemu ya mwili mmoja, na usiwe mtu wa kuongea ongea mambo mabaya ya watu wengine. Huyo mtu hatasikia huko kwingine kote. Shetani anapenyeza hapo, anasikia, umesikia vile umeambiwa na mchungaji, hiyo mambo ya kidomo chako utatuliza. Ukienda nyumbani na kupigia simu, hey dada, wiki iko vipi? Unaniambia pastor, niko lakini moyo wangu unaumia. Kwa nini? Kila wakati ukisimama kwenye madhabahu, kuna vile unapenyeza injili, lazima ugonge moyo wangu. Yaani shetani anakufanya ukuwe oversensitive. There was a time I was that sensitive. Hata nikipita mbele ya watu hivi, nikipita nigeuke nione wameniangalia, nilikuwa ninasema ni mimi wana discuss. Very sensitive. Is it very or oversensitive? Oversensitive. Do you know what? Kuna mtu hata huimaji kwa sababu ni masikio ya kingdom, ni masikio ya mwili wa Kristo, lakini shetani anachukua advantage. Wale watu huwa wakati mwingine watu wakiongea, you even imagine what they were saying about you. Hallelujah. Ai. Hujawahi pita mbele ya watu mpaka unajiangalia vile umevalia, kama kidogo wamekuangalia hivyo kwa sababu umerarukiwa. Wakati mwingine hata na kina mama mnabeba hata vioo. Siku hizi nimegundua ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaumiza mwanamke kama kufikiria si mrembo. Wanawake wote wamekaangwa na Mungu, ni warembo kupindukia. Siku moja ukitaka kuudhi mwanamke, mwambie si mrembo, mwambie hey, sura gunia, uone vile atabehave. Maana wote wanaamini ni warembo. Shida yao, na mimi pia ninasema wote ni warembo, shida yao moja, lazima wa confirm. They must confirm. So everywhere you go, anaenda anatoa kakio, mkiongea ana confirm ni mrembo. So sometimes you go before the people, you pass by them, alafu ukigeuka unaona wamekuangalia, unafikiria walikuwa wana discuss vile unakaa. Don't be over sensitive. Praise the name of the Lord. Hallelujah. You know there was a time hata nikilikuwa ninapata watu mimi, wakati sikuwa mchungaji, napata watu wanaongea na pastor yule nilikuwa chini yake, nafikiria tu ni mimi walikuwa wana discuss. Unajishuku mambo mengi.
Wewe si mwili mzuri, unaumiza sehemu nyingine za mwili. Praise the name of the Lord. Hallelujah. The eyes in the church see future, and these are the people who we use in planning. Kuna mtu hapa ni macho ya kanisa na hata ameanza kupanga kimawazo vile ambavyo tunaweza tukapata plot ya kanisa. We engage them in planning, maana wao wanaona mbali. Kuna wengine ambao wanaona ni prophet. Mungu anawanenea, anatuambia tukipita hii njia tutaanguka, maana yeye ni macho ya kanisa. Mungu anamtumia kwa njia hiyo. And they look into the future of the church and they can tell that in this time kutakuwa na mambo kama haya ndani ya kanisa hili. Mungu na awasaidie macho ya kanisa hili. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mimi sasa kama mdomo wa kanisa hili na labda kichwa, nafikiri naongea, nafikiri naongea. Ninahitaji na viungo vingine vya mikono na macho ili navyo vije visukume ambapo kichwa hakiwezi kikaenda. Amen. Unahitaji na mikono ishikwe na miguu ipelekwe hapo kazini. Kuna mtu shida yake tu ni kufika hapa kanisani. Akifika atafanya mambo, lakini kama hajakuja hakuna kitu atafanya. Lakini miguu ikimshika imlete hapa, ni mfanyikazi mzuri sana wa Yehova. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nayo masikio nimesema huwa yanasikiliza Mungu. The ears listen to God and communicate the message. Unasikia Mungu anasema nini? Hello? They give direction. God has said. Mostly they are intercessors. Wao ndio huwa wanaomba, wanaomba, wanaomba. Hata wakiona jambo baya kanisani huwa hawaliongei, wanapiga magoti, wanamlilia Mungu. Na mwisho tuzungumzie the nose. Si Mungu amesema hivyo ya kwamba masikio yasifikirie kwamba hayahitaji pua. Sasa nalo pua kanisani linafanya kazi gani? Smelling. Hao ndio maspice. Ukikutana na pua la kanisa kama mchungaji unaweza lichukia. Pastor, andũ a itũũra rĩrĩ maugaga kanitha ũyũ nĩ wa arogi. Hiyo ni pua. Hello? Si kuna watu wanajuanga vile watu wote wanasema kwa ground. Hayo ni kunosi. Mtu yeyote ambaye ni pua ana uwezo wa kupeleleza. Na hao ni watu very sensitive. Ukimkosea anatoroka kanisani. Wewe jaribu hivi leo uende na pilipili ama tubako uweke hapa kwa pua lako usikie. Macho yanaanza kutoa machozi. Masikio unasikia ti. Hata ukitoa kamasi vizuri kwa sauti ti, uachilie, unasikia kichwa ikirudia hiyo sauti. Maana mapua ni very sensitive. Haleluya. Tukipewa kitu kizuri hapa tuhubiriwe vizuri, mapua yanakuambianga injili ya leo ilikuwa, maana wao ni nusu, lazima wanuse. Ukihubiri wakati upako uko chini, mapua yanasikiaga hiyo level pastor alikuwa leo ilikuwa chini. Leo praise team haija, ni mapua, ni kaharufu. Si unajua hata nyumbani ukikaanga chakula, mapua yanaweza yakakwambia hicho kitunguu hakijachomeka vizuri. Haleluya. Yanaweza yakakwambia lazima hicho chakula ni kitamu, na kazi ya kuonja ni ya ulimi. Lakini mapua huwa yanakutanguliza kwa kujua kitu kizuri na kibaya. Kitu kikifa kiozee huku ndani, mapua yatasikia harufu, lakini ni miguu itaenda mpaka pale ambapo kitu ambacho kimeoza kipo. Lakini mapua ni muhimu, yatakuambia na hapa kuna kasoro. Bwana asifiwe. Haleluya. Ushawahi tembea na mtu barabarani anakuambia kuna kitu kinaniambia tusipitie hii njia. Hayo ni mapua.
Hamsemi amen. Kwani leo mnafundishwa vitu zinakaa? Haujawahi enda kuamka mtu anakuambia hapana, leo tuchelewe kidogo. Yaani alinusa kitambo, kuna hatari. Siku moja tukaenda Lungalunga mahubiri kule Coast. Kaenda shule moja. We? Shule yenyewe ilikuwa la msingi. Na kule Mombasa, jameni, wale watu ambao wananisikiliza na wanaishi Mombasa, ama wale mshawaiishi Mombasa, mnajua Mombasa sio mahali ukipata simu ya mtu imeanguka unasema haleluya. My friends, wale mnapenda ati ukipata simu unasema Mungu amenipa, ati nimeomba siku nyingi na Mungu amenibariki simu. Mombasa ukipata simu ya mtu unaandika kibao kwako dukani, unasema kama ni wewe uliyepoteza simu, niko nayo hapa dukani kwangu. Kuna simu Mombasa utaokota uende nayo kwako nyumbani. Wakati ambapo mnaomba mlale, nikwambie mimi silalaki kwa wenyewe. I say utahangaika. Hello? Sasa wakati huo tukielekea huko hiyo shule, mmoja ambaye alikuwa anaongoza mwinjilisti akatuambia, na maana nyinyi vijana, it was in 2009, mmezoea kila kitu unapishana nacho barabarani unagonga teke. Hapa unaviondokea vitu. Si tukasema tutajaribu tu, kwani? Kanambia especially wakati ni mambo ya injili unakiondokea. Yaani ukipata mpira umelala pale au paka usirushie mawe. Sisi nasi tukasema tuko na Yesu Kristo, lazima tujaribu mambo mengine. Tukaenda tukapata matunda. Jana mmoja akagonga hivi. We. Acha upepo uvume. Acha takataka ziokotwe zikikuja kwa barabara na upepo. Na upepo mkiondoka unakuja ile direction mko. Kumbe mapua yalikuwa yamenusa kitambo na yakatuambia kuna harufu ya fujo kule mbele. Lakini sisi na mapuuza yetu tukaenda kubishana. Mimi mwenyewe nikaita altar call. Nikasema lazima tufanye amani au vita vichache mahali hapa. Jamaa akakuja akaniambia, "Pastor, watu wengine usiwawekee mkono, mapepo yanaweza yakaruka yaingie kwako." Nikamwambia ngoja, na mimi niko tayari. Nikaombea mama akiwa amebeba mtoto, akaanguka na akakaa kama amekufa. Wanamguza hivi wanasema huyu ashaenda. Vijana wa hiyo area wakachukua mawe wakakaa kando, wakasema ngoja tu, subiri akose kuamka. Huyu mchungaji papa hapa alipoulia mwenzetu, tunamalizia hapa. He, acha tuombe, acha tuombe. Mnaomba, unaguza mama, unasikia ni kama inakuwa baridi. Sasa tukaanza hata mimi niliacha kuomba, nikaanza kuambia Ngai no ujikiogo. Mungu, unaweza nifanya hivi? Na mimi nikaanza imaginations za vile nitapigwa mawe. Nikasema sasa tuseme the grace, alafu tuchukue huyo mama tumweke kando kanisani. Vijana wakasema hatutoki hapa na hamtoi hapa. Nikasema tu tuseme the grace, tutang'ang'ana. Wakati tulisema may the grace, tukisema amina, mama akapumua akaanguka, akaamka. Wakatua mawe chini, wakasema aise, tunaelekea kanisani. Mapua yanakuambia achana na huyu. Mapua ya kanisani yakija yaone msichana ni kama anaelekezwa kuziko na mtu fulani, ya kuite ya kuambie na msichana jihadhari na huyu mwanamume. Wale wasichana wamebeba mimba yake hiki kijiji ni wengi, jihadhari naye. Acha kushinda ukibishana ukisema si ameokoka. Ameokoka roho na kichwa na mikono anainua, lakini kuna sehemu zake za mwili bado. Haleluya. Situpigie Yesu makofi mazuri. Sikiliza, Vile ambavyo unaambiwa na mapua. Ukiona kijana mdogo kama huyu Zakari akienda tu hivi, kuna akina mama wengine kazi yao ni kuwapotosha vijana wadogo, namchukua tu anampeleka, sijui nipeleke Limuru, anampeleka, namwambia hata hii hapa, chukua hizi funguo za gari, enda nazo gari lako smart nini. Ukisikia pua likinusa, alikuita likwambie, na kijana huyu mama huyu, utajisahau. Vijana wangapi witeidi leo wamezungumziwa na mapua ya kanisa, wamekosa kusikia. Sasa wasichana hawawezi wakaolewa na wao. Bwana asifiwe. Jana kuna wasichana wawili wamenipita pale, na vile wanatembea hivi, na hata vile wamevalia, unaona huyu mmoja ni mwanamke mwanamume na huyu mwingine ni mwanamke mwanamke, yaani they are lesbians. Lakini ulionea mbali na ukaita mmoja ukamwambia, na hivyo unavyoenenda sio mzuri. Mapua ya kanisa huwa yanatumika kuonya watu, yanasikia harufu ya mazuri na harufu ya mabaya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mtu anaweza akasimama aseme na praise team, mimi nikisikiliza mnaimba vizuri na kuvalia mnavalia vizuri, lakini kila mara kuna kakitu tunasikia mbingu hazikui zinafunguka. Na wewe usijifanye pua kama hujakuwa pua ya kila wakati. Watu hata mtu akiwa na sore throat unasema amejichanganya. Usikue mapua ya aina hiyo. Says the right way. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sikiliza watu wanavyoongea. Labda hata mtu amekuja kwa biashara yako na ametumwa na Mungu kama pua. Ameambiwa nimenusa hiki, nimesikia biashara yako inaenda hivi. Akwambie naonaga biashara yako ni safi, lakini iombe. Iombe. Maana kuna mahasidi ambao hawapendi kuona ukifanikiwa. Ama unafikiria watu wote ukivalia vizuri wanafurahi? Oh, nyinyi ndio mnajidanganya leo kwa sababu mmeokoka. Unaenda mbinguni, unafikiria kila mtu anaenda mbinguni. Sio kila mtu anaenda mbinguni. Kuna mtu akiona mkitoka hapa watu ni wengi, yeye analala akitembea uchi. Si hivi nimekutana na watu wameniambia, "Pastor, nimeota mtu akizunguka nyumba sijui uchi nini." Alafu baada ya kuzunguka hivi unasikia na fulani alikamatwa akizunguka nyumba ya mtu akiwa uchi. Nikasema si labda alikuwa anaenda bafu akasahau njia ya kwenda bafu ni gani. Ambia basi achaka kuleta mzaha, hii ni mambo serious. Sasa mlifanyia nini? Tulienda kumshika lakini alikuwa amejipaka mafuta mwili. Ukishika anaponyoka, ukishika anaponyoka. Namwambia na alikuwa mrembo kama ambavyo huwa ni mrembo akiwa amevalia nguo. Akaniambia hakuna kitu sura mbaya kama mtu akiwa uchi wote. Sikujua ako na manyamanyama. Hello. Na dada mnakula naye, mnaenda naye chama, yeye ndiye huwa anakusaidia pale uchukue mkopo, lakini immediately baada ya kuchukua mkopo anaishi kuzunguka nyumba yako wakati yako uchi. Haleluya. Bwana asifiwe. Mnasema kuna vipaka vinatembea juu ya mabati, kumbe ni mwili wa Kristo unawekwa vidonda. Sasa mwili wa Kristo, maana Yesu amesema leo kupitia kwa Paulo ya kwamba sisi zote tunafaa kujua ndiyo mwili wa Kristo, na kama mwili ulivyo na sehemu nyingi, sisi tujue ni sehemu za mwili huo. Haleluya, tukamilishane jamani. Bwana asifiwe. Mimi bila washirika hakuna kanisa la pasta peke yake. Tusimame ninapomaliza hili, maana leo tutaenda nyumbani mapema. Hii tusimame tu, nimemaliza. Nataka kusema hivi, asanteni, asanteni kwa hiyo roho ya kutii. Nasema hivi, na unisikilize kwa wepesi kwamba bila washirika hakuna pasta anayeitwa pasta. Bila pasta hakuna kanisa. Kwa hivyo leo mwito wangu na mwito ulio wa Kristo ni kwamba kila mtu acheze nafasi yake vizuri. Usiseme uhitaji sikio, Mara nyingi huwa ninaambiwa ya kwamba hauwezi ukapumua ukiwa umefungua mdomo. Na sijui kama tufanye zoezi hilo leo, ya kwamba ufungue mdomo hivi. Hebu jaribu tu sasa hivi. Hata kama meno yako yako na kasoro tu, fungua alafu upumue. Si ujaribu tu. Ha? Alafu upumue kwa mapua. Inawezekana? Hauwezi. Kwa hivyo wakati wa kupumua mdomo unafaa kuwa umefungwa. Yaani wakati ambapo kiungo kimoja kiko kazi, kile kingine kinafaa kushirikiana bila usumbufu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ninasema hivi, hili kanisa si kubwa mno, ni kubwa katika roho, ni kubwa hivi tunaloliona, lakini ukweli ni huu. Kuna watu ambao huwa wanaona isipokuwa ni wao wako hili kanisani, fulani hake kwa jinsi alivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Naona isipokuwa ni mimi huwa intercessor. Kalita akiago ile tena. Pastor akirudi nyuma. Hata angekuwa anaishi huku. Yaani isipokuwa ni zile pesa zangu, hii kanisa ingekuwa maskini sana. Yaani isingelikuwa ni vile huwa ninakuja mapema, huyu pastor angekuwa miserable sana. Kuna watu wengine hata ufikiria wao ni wa muhimu kuliko Mungu. Praise him. John. Kuna watu hata ufikiria ni wa muhimu kuliko Mungu. Yaani wanaona wamesaidia Mungu. Wewe worship. Hello? Inua mkono wako kaseme mimi ni kiungo cha dhamana. Wow. Kiungo cha dhamana katika kazi ya Mungu. Mimi nikiwaangalia hivi naona viungo vya mwili mmoja vilivyo na afya nzuri ya kupendeza. Nimewaita hapa praise team tafadhali. Yeah. Ambia Mungu jambo basi kama kiungo. Mwambie Bwana kitu ya kwamba mimi nifanye hicho kiungo ambacho kinasaidia vingine kukua, ambacho kinasaidia vingine kuimarika. Nisiwe mtu wa kubomoa, nisiwe mtu ambaye ni hasidi, nisiwe mtu ambaye hawezi akasaidia vile viungo vingine. Mbona mnakaa kule praise team? Bwana wa mbinguni tusaidie. Bwana wa mbinguni nisaidie mimi. Nisaidie nikajielewe. Nisaidie nikajielewe. Nisaidie nikajielewe. Mimi ni mkono, mimi ni mguu, mimi ni mapua, mimi ni jicho au ni masikio katika nyumba ya Bwana. Na je, mimi ni mojawapo ya viungo vinavyoonekana ama ni viungo ambavyo havionekani? Kuna wengine katika nyumba ya Bwana wanafaa kuwa ndio moyo, moyo ambao unapiga damu, unachuja damu katika mwili wa Kristo. Yaani bila wao kanisa litafifia. Tumwambie Jehova, leo nifanye chombo, nifanye kiungo ambacho kitakamilisha kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Nifanye kiungo kitakachokamilisha mwili wa Kristo in the mighty name of Jesus. In the mighty name of